Jamani, ni couple ambayo ilizalishwa hapa hapa yapata miezi miwili sasa hivi eti.
Eh?
Mshatoboa miezi miwili?
Michango saizi wanapambana na michango.
Michango tena imetoka wapi jamani?
Eti mshaanza michango mara hii?
Bado.
Bado. Ni muda gani sasa hivi bro?
Miezi miwili.
Miezi miwili. Yes, miezi miwili ametoboa. Wapigeni makofi tena jamani, wapigeni makofi. Ha? Sasa Mage alivyomng'ang'ania mwana.
Yeah.
Ng'ang'ani.
Margaret,
Eh?
Yaani Margaret ni wa kuogopa hii stage.
Margaret wa moto.
Ndo Margaret anavyojificha jamani.
Margaret ni wa kuogopa hii stage jamani.
Nashangaa.
No, ndoa mahusiano yanambadilisha mtu. Kwa sababu Margaret amekuja hapa alikuwa ametendwa.
Yeah, sure.
Sasa hivi
Lakini hongera kwa Mr. Right, amejua kumtunza. Umemwona Margaret
kabisa
Yeah.
anavyong'aa.
kokoto liko
Na
Anapendeza.
vile vile.
kanenepa. Na kanenepa jamani.
Na amenenepa.
Eh? Eti siri ya mafanikio ni nini?
Margaret.
Shemeji yenu.
Anatunzwa jamani, matunzo.
Kwanza una Garabi,
Hapo unasema eti wewe mwanamke
Eh.
Margaret pia naye katunzwa.
omba omba.
Nakumbuka Margaret alikuwa amekaa hapa, alikuwa anakaa na nywele za Kariakoo zile za chini,
Eh. Yes.
Jamani.
Yeah.
za rangi rangi.
Sasa hivi na Peruvian.
Tazama sasa hivi brother kampa Brazilian hair.
Peruvian.
Nchi 16 hiyo.
Jamani Margaret basi yokumbatia.
Nchi 16.
Jamani.
Garabi,
Margaret leo kwa stage ya
Eh?
nchi 16 usifanyie mchezo.
Mr. Right.
Eh.
Mheshimu mwanaume, nchi 16.
Kwa kweli. Kwa kweli. Yaani hapa nachokiona ushakutana na wale ambao kuna YouTube kule. Yaani huyu mimi hata nikienda chooni ananishika tu, hataki kuniacha. Ndio kama ambacho anakifanya Mage. Okay, bro. Kuna swala la kupiga mizinga nini vipi Mage?
Apige mizinga sana.
Ila
Kidogo.
Kawaida.
au wewe unatimiza majukumu yako?
Sio usiku.
Au wewe unatimiza majukumu yako? Ni kwamba apige mizinga sana au wewe unatimiza majukumu yako?
Najua anachokifanya bila kuniomba, ninacho nampatia.
Si ndio maana anapendeza mtoto jamani.
Ndio.
Okay. Jamani, mipango ikoje sasa baina yenu nyinyi wawili?
Anamsalimia Rachel, hi.
Anawasalimia single ladies. Mipango ikoje? Mipango ikoje bro?
Deka jamani, mbona anapodeka?
Nakwambia.
Soon kila kitu kitakuwa sawa.
Yaani anadeka.
Jamani, yani hata ukiangalia vikucha vyake.
Okay. Mage, nikikwambia washauri kitu warembo, una kipi cha kuambia hawa single ladies ambao na wewe ulitoka hapa hapa?
Nakwambia.
Sema punguza kudeka na wewe.
Nakwambia.
Umekula hela zangu wewe.
Ha. Makubwa.
Hizi za mwezi bado za mwezi.
Mwijaku huoni kama wanaharibu mambo ya watu.
Margaret unawaambia nini single ladies?
Mimi nachotaka ni washauri wasichague sana, wataharibu.
Haya, mmesikia. Leticia kamwambia, Sasa nini Leticia jamani?
Wewe umecha.
Jamani, msichague sana mtaharibu.
Karibu.
Mtake msitake, kula chuma hicho. Bwana, nakupa nafasi ya kwenda kuwashika mkono kumsalimia moja mmoja. Hapa umemwacha nani hapa?
Rachel, mchezo ni
Nimemwacha Recho, Retisha na Yasinta visiki.
na visi. Jishikilie binti, jishikilie.
Utakuta mwali si wako.
Wana hasira wao wako kwenye podium.
Pita kawasalimie, pita kawasalimie. Pita kawasalimie alafu ondoke na Mr. Right wako. Ah. Jamani.
Mpumbavu unajua kuhudumia. Umehudumia vizuri.
Visiki hivyo. Yes. Jamani, ambao mjui huyu alikuwepo kwenye podium na Mr. Right alitokea huyu hapa. Alitokea hapa.
Alafu kokoto liko
Aha.
Na mwanaume, sio mwanaume
vile vile.
Yes.
amekukuta umevaa zako kidude, amekuweka ndani, anakwambia usitaki uvae nguo hii.
Aha.
Margaret, kuja hadi huku.
Jamani. Yasinta.
Hasa mbona kama Yasinta anamkazia vipi?
Kamkatalia, Yasinta kamkatalia.
Amegoma kumsalimia.
Najua kwa nini Yasinta amegoma, kwa sababu ile siku nilikuwepo mimi na Yasinta nikachaguliwa mimi, kwa bado ana kinyongo.
Kwa ndio maana kaambia jishikilie binti. Bado ana kinyongo.
Yasinta, ni maisha tu. Aha. Yes, jamani huyo ni Margaret.
Haya mambo jamani.
Margaret njoo hadi huku.
Yes. Margaret.
Angoja nisalimie na mimi.
Ah.
Hug me.
Mke wa mtu.
We, hapana.
Ah. Ah.
Anamwangalia mtu wake, anamruhusu amruhusu.
Ah, aruhusu.
Subiri apewe ruhusa.
Bro. Usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Aturuhusu.
Hapana, kakataa.
Usifanye hivyo. Usifanye hivyo.
Aturuhusu Mwijaku.
Kakataa. Margaret mwenyewe ana heshima, kamwangalia mtu wake.
Usifanye hivyo Mwijaku. Usifanye hivyo. Margaret, hem sema pale tukumbushe. Au podium yako ilikuwa ni ipi? Sio hiyo.
Hiyo hiyo.
Hiyo hiyo. Yes. Ah.
Alikuwa jirani yangu.
Huyo mkaka huyo ni ex wangu. So
Avoingia humu ndani nimemshangaa, yani nimeshangaa. Kwa sababu gani nimemnyea? Kwa sababu mkaka tabia zake mimi nazijua. Kwa hiyo nilivyomwona hapa, yani kama amekuja kutafuta mwanamke mwingine.
Margaret.
Yani naenda kumuonea huruma yule mwanamke atakayeenda kudate na huyu.
Margaret, siku zote ex huwa na maneno ya mkosaji.
Ngoja bwana.
No.
Yaani kwa sababu wanasemaga hivi, ex kwani wewe Garabi ushakuwa na ex wako ukamsifia ni ex wangu alikuwa hivi?
Haya basi wewe Abigail.
Wapo ambao maex
Kama ex.
No.
wanasifiana ami ni
So kwa ni bora ungesema labda ni mpenzi wako, mimi ningekubali. Ni ex anatafuta sasa jamani mwingine, wewe ushaachana naye.
Na ndio maana kuna episode iliyopita aliimba, alikutana na ex wake.
Kakonda mbwa yule.
Hebu mwimbie tena wewe.
Kinachomsumbua ni hivyo, kwa sababu wakati tunaachana nilikuwa siwezi kuafford alivyokuwa na vihitaji, ndio maana akawa anadanga, kwa hiyo tukaamua kuachana.
Sina wivu, hakuna kitu kama hicho wewe.
Nikutakia kila la heri.
Wewe.
I love this girl.
Na mpaka sasa hivi nahisi wameachana kwa sababu alikuwa ananitafuta sana na DM Mage sijui nini hivyo.
Pa kujipalilia.
Mwijaku.
Eti anandie.
Bro, njoo mchukue baby wako jamani. Mpigeni makofi Margaret. Thank you for time.
Mkumbatie.
Yes.
Anajua kudeka mtoto.
Wewe.
Woo.
Mpumbavu ndio anatuumiza roho kabisa.
Wewe unaumia roho ya nini?
Anatupokea. Bo.
Mama yako huyo, kuwa na heshima.
Mama yake tena imekuwaje jamani?
Toka moyoni.
Mpumbavu anatuumiza roho hapa. Mama yako mdogo huyo.
Lakini Mwijaku, kuna kitu cha kujifunza hapa kwa wanaume zetu.
I agree.
Hawa wanaume anaweza akakukuta. Unamwona Mage? Mage siku ambayo alikuwepo kwenye stage ndo anachukua na huyu kaka. Alikuwa amevaa nini?
Sikumbuki.
Yes, alikuwa amevaa kinguo chake tu ni kifupi. Yes Mage? Yes. Lakini leo basi amekuja bado amevaa zake. Kuna wale wanaume ukikutana naye.
Yaani angekuja amevaa inanilia hapo. Mpaka chini.
Angevisha majilbabi.
Kuna wale mwanaume ukikutana naye, mimi sitaki nikuone umenikuta navaa nini?
Okay. Bwana, hatuna muda hapa na moja kwa moja tutakwenda kumleta Mr. Right number 2 baada ya surprise ya Margaret. Asante sana kutembelea Margaret na shemeji. Jamani wengine tunaomba mtutembelee jamani. Mtutembelee tujue mnaendeleaje. Watazamaji pia wanapenda kuona mnaendeleaje. Mr. Right number 2 huyu hapa.
Kivumbi leo. Kula chuma hicho.
Mungu atupe nini? Mungu atupe nini? Asante Mungu. Chagua sana na chagua koroma.
Hello.
Sogea hapa kwenye nyota ya Star Times.
Hello. Cheza.
Mzee wa transformation.
Hello, hello, hello.
Mr. Right.
Hello, hello, hello.
Mr.
Mr.
Right.
Right.
Oh yeah, mambo vipi bro?
Sogea kwenye nyota hapo ya Star Times hapo wageukia.
Ongea kwenye mic, ongea kwenye mic.
Wageukia warembo
Salama.
Shwari.
Shwari.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Hiyo inalula.
Okay, mimi sitaki unitajie jina lako kwa sababu jina lako utalijua baadaye. Nataka unitajie AKA yako.
Life, Mr. Life.
Mr.
Mr. Life.
Life.
Mpigeni makofi Mr. Life.
Kula chuma hicho.
Maisha. Maisha yako. Anaitwa Maisha huyo. So bro, karibu sana.
Oh yeah.
Unajisikiaje kuwa kwenye stage ya Mr. Right?
Nashukuru sana, najisikia happy, najisikia furaha. Ni ndoto yangu ya miaka 2 sasa.
Miaka miwili
Oh.
Yes.
umekuwa ukitamani kupanda hapa kwenye stage.
Ndio.
Kwa hiyo miaka miwili iliyopita yote ulikuwa uko single.
Hapana.
Aha.
Kivumbi leo.
Garabi una haraka mno.
Kivumbi.
Kivumbi hicho.
Kivumbi leo. Kula chuma hicho.
Mwamba huyo hapo.
Lakini
Hiyo miaka miwili ulikuwa unataka kuja kwenye stage ya Mr. Right lakini haukuwa single.
Nilikuwa niko naingia kwenye mahusiano yanatoka.
natoka.
Naingia yanatoka.
Anatoka.
Yaani ni on and off.
Garabi.
Ingetoka.
Kula chuma hicho.
Ingetoka hiyo.
Woo, bwana hapo anakuja watu.
Lakini hiki ni kisiki. Uko vizuri kaka.
Bro, uko vizuri. Karibu sana bro. Karibu sana Mr. Life, na mimi nikupongeze kwa sababu ndoto yako imetimia, hatimaye upo kwenye stage ya Mr. Life. Mr. Life.
Usicheze na Wazaramo.
Upo kwenye stage ya Mr. Right, na bila shaka ukimpata mwenza hapa, naomba usilete mambo ya ingia toka.
Na kutoka ingia.
Ingia toka, utulie.
Garabi, nikipata huyo ni wa kwangu wa maisha.
Yeah, piga makofi mengi.
Unaoa.
Okay, simama hapa sasa. Uangalie warembo 18. Yupo mwenzako ambaye alitangulia hapa, ameondoka peke yake, ndio maana warembo wapo kama walivyo. Sawa. Sasa hawa 18, wewe unaitwa life, yule ambaye unatamani awe wako wa maisha kwenye life yako iliyobaki duniani ni nani? Usimtaje, waangalie. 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 Umekwisha muona kumgundua mmoja.
Ndio.
Sasa nenda kamwambie Mwijaku.
Mnongoneze.
Kamwambie Mwijaku, mnongoneze. Mike weka mbali, weka mbali mic.
Usiongee kwenye mic.
Weka mbali mic.
Upo vizuri. Chukua mic yako.
Umesemaje?
Msalama huyo.
Anasemaje?
Sio Mzaramu mimi.
Eh?
Mpogolo.
Mimi sio Mzaramu.
Wewe sio msalamu.
Hakuwa Mzalamu kasema.
Mpogolo.
Mimi sio Mzaramu.
Mpogolo.
Hapana.
Basi tutakuja kujua baadaye. Tutakuja kujua baadaye. Nenda pale bro, nenda pale. Mpigeni makofi ya Mr. Right. Huyu ni Mr. Life, huyu ni Mr. Right. Huyu ni Mr. Life.
Huyu ni Mr.
Huyu ni Mr.
Life.
Right.
Wote, huyu ni Mr. Life.
Huyu ni Mr.
Huyu ni Mr.
Life.
Right.
Sasa Mr. Life na Mr. Right anakwenda pia kujajiwa. Mimi najua taa ambazo zitawaka. Naamini haitakuwa taa moja, ndio maana nasema taa ambazo zitawaka. Kama unabishana mimi, angalia namna hii. Hesabu hii hapa.
3, 2, 1.
2, 1.
Amepata taa moja, kuna nyingine itaongezeka. Piga makofi mengi kwa ajili ya Merita. I told you. I told you. Yes. Safi. Eh bwana, unajua kuna watu wana vitu vyao eh? Alafu msichukulie poa.
Alafu nimeshangaa Mary na Sabra wametulia tu.
Kabisa. Na unajua hakuna kitu kizuri kama mtu kuwa na kitu personal.
Kweli.
Unique. Yaani unaweza ukasema nakwenda leo Mr. Right na nakaa hapa.
Kama wewe tu ulivyo unique Mwijaku.
Kabisa.
Sasa wewe Mwijaku umesema wewe ni personal.
Personal.
Of course.
Wewe ni mwanaume.
Ndio.
Mwanaume kujua mwanaume mwenzake ni personal ni kazi kidogo.
Of course hata mimi ni personal.
Wewe umejuaje?
Mimi ni personal.
Umejuaje?
Of course mke wangu ameniambia niko na sura personal.
Uko na sura personal.
Unique. Hawezi kumpata mmoja.
Sasa wewe comment umepata kutoka nani?
Eh?
Comment yako amekupa nani? Hiyo comment amekupa nani? Mke wako.
Hii compliment yangu shemeji yangu na mke wangu.
Hiyo comment amekupa nani?
Kaka yake na mke wangu.
Unabadilisha mada.
Ah, ndio nakwambia.
Umesema mkeo alikwambia wewe ni personal.
Shemeji yangu akashindilia msumari. Ukifa wewe hakuna mwingine kama wewe.
Kwa hiyo unataka kusemaje kwamba
Ah, ndugu yangu yuko personal. Nisikufiche. Yaani watu kama hawa Tanzania unahesabu
wachache?
wa mno. Huyu hata vizazi vyake hawezi kuwa hivi.
Hata nini?
Vizazi vyake hawezi kuwa hivi.
Kwani ukoje?
Tazama.
Kwani ukoje?
Ah, ana rangi, majakunde nzuri.
Maji ya kunde huyu jamani.
Majakunde huyo.
Na wewe Mwijaku tuseme wewe ni white.
Ah, mimi ni mweupe. Sasa mimi utasema mimi mweusi. Sasa mimi ukiniita mweusi Baraka the Prince utamuita nani?
Maji ya kunde.
Yaani mimi ukisema mimi mweusi.
Unapenda kumtolea mfano.
No, sasa ni uhalisi.
Okay, sawa. Malizia comment yako.
Kwa hiyo Merita anajua ulipoona. Watu kama hawa wanakuwa na migodi.
Migodi gani?
Tafuta wenye hela. Watu kama hawa wanakuwa wanamiliki migodi minini.
Wewe mbona huna?
Kaona mbali.
Wewe mbona huna?
Sasa kanizidi mwenzangu.
Eh?
Mwenzangu kanizidi. Sura personal. Sema personal. Like me.
Okay, so hey, Abigail, umesikia habari ya personal?
Nasikia.
What's your comment?
Ah, kwa kweli sina comment. Comment watakuja nazo warembo.
Ah.
Sura personal.
Tena kwenye profile.
Sawa.
Lakini mwenyewe amekwambia waga wana vitu vyao. Na yeye watu wana ndio maana unajua kuna muda tulikuwa nilikuwa namuuliza Sabra kwamba pigo zako ni zipi, nikamtajia vigezo alivyotaja.
Yeah. Sawa.
Na kuna mtu pale anaitwa Mary alisema yeye anapenda mwanaume mfupi mweusi, lakini sijaona amewasha taa. Kwa hiyo kila mtu ana test yake, ana vitu vyake.
Natamani kusikia kutoka kwa Merita, lakini nafikiri kwa sasa ni muache kidogo.
Okay.
Tumwache kidogo Merita. Yeah, pengine Mawazo yake naomba endelee kushikilika hapo hapo ili nirudi kwake.
Yes.
Sawa eh? Lakini kwa sasa tumfahamu huyu bwana. Kwa sababu Mwijaku amesema wewe ni Mzaramo, Mpogoro, Mfipa.
Profile yake. Amekataa zote.
Hamjui, sasa hivi anamjua tu kama personal. Mimi namjua kama Mr.
Yes.
Life.
Oh yeah?
Anaitwaje na vitu vingine? Hii ni profile yake ya kwanza.
Kwa majina naitwa Michael Antelim Minde, ni mzaliwa mkoani Kilimanjaro, nina miaka 35. Ni mfanyabiashara, nauza wipes na supply wipes masaluni.
Mr. Michael, piga makofi kwa Mr. Michael. Oh yeah. So Ami, mimi kabla ya kwenda kuona reactions za warembo na kujua hatima ya Merita, Mr. Michael nimemsikia profile yake imenyoka.
Yes.
Mchaga huyu.
Kilimanjaro.
Yeah.
Alikotabiri kote alijua atakuja kusema Kigoma.
Shemeji yangu kaangukia mule mule kabisa.
Mule mule shemeji yako. Lakini pia ni mjasiriamali. So naomba mimi nizungumze na
Gift.
Gift, eh?
Ningetamani uzungumze na Gift. Ana kitu. Roho ina sita tu, ana kitu Gift.
Gift. Gift kwanza una umri gani?
23.
Na miaka 23.
Ndio.
Okay, Mr. Right ana miaka 35.
Na tano. Wanasemaga wanataka wakubwa.
Si haba, ukiingia humo fresh. So nataka unijibu swali moja tu. Mr. Right ni personal sio personal?
Sio person.
Sio personal.
Yes.
Nikisema personal unamaanisha nini?
Person kama ni mtu.
Yes, sasa niliposema huyu ni personal au sio personal, ukasema
Personal ni mtu.
Wewe
sio personal.
Ukasema sio
maana sio mtu.
Maana sio mtu.
Hapana, ni mtu.
Sasa mbona ulikataa? Nawe
personal.
No,
unatuchanganya.
Ukiambiwa personal unaelewa nini?
lakini kuna maana nyingine labda ambayo alikuwa anaifikiria, si ndio?
Sio person, sio person.
Person.
Person ndo mtu, personal.
Person.
Kwa hiyo sio ama ndio?
Ndio.
Ni wa kipekee yani.
Safi.
Mmemchanganya.
Kaenda vizuri.
Naomba niongee na Ayo Kaila.
Yo baba Kaila.
Ha? Kaila kwanza wewe ni personal sio personal?
Hapana.
Wewe sio personal.
Wewe sio personal. Sawa. Mr. Right unamwonaje?
Nimemwona.
Ni personal ama sio personal?
Hapana, sio.
Sio personal. Thank you. Naomba nisikie upande wako kwa Miguel. Mwachana Merita.
Merita mwache.
Merita mwache hapo mmoja.
Leticia. Mr. Right ni personal au sio personal?
Hayo maswali yenu sijui mnatengeneza mazingira gani kwa ule Merita.
Eh? Sio personal.
Hebu inua, mtazame kwanza.
Hatukuelewi Leticia.
Unavyoongea hivyo mtazame mtoto wa mwanamke mwenzio huyo. Ehe.
Personal sio personal?
Hapana.
Hapana nini sasa? Mbona hatukuelewi? Leticia.
Mimi sijamuelewa.
Hujamuelewa? Yaani uelewe kama ni personal au sio personal? Eh? Personal.
Okay, hesabu tuone reactions za warembo. Merita, I see you. Wahesabia Miguel.
Ngapi?
3, 2, 1.
3, 2, 1. Merita.
Eh?
Pili kaingia.
Merita ametoka, Pili Merita ametoka, Pili ameingia.
Merita ametoka na Pili ameingia.
Kitu gani ambacho kimefanya Merita uweze
Garabi.
Yeah.
kutoka?
Garabi, kisicho riziki akiliki. Kisicho riziki akiliki. Kila mtu atakula riziki yake. Huwezi kula riziki ya haramu. Yaani malipo yake hapa hapa duniani.
Yeah. Okay.
Endelea kumsikiliza.
Merita, kitu gani ambacho kilikufanya kwa mara ya kwanza ukamwashia taa Mr. Right na mara baada ya profile yake ya kwanza umemzimia taa?
Nilimwashata kwa sababu napenda mwanaume mweusi alafu ni mcheshi. Napenda mwanaume mcheshi.
Kitu gani kimekufanya umzimie taa?
Mimi nataka mwanaume ambaye ni asizidi miaka 30.
Wewe una miaka mingapi?
25.
Unataka mwanaume mwenye umri gani?
Arrange hapo 25 mpaka 30.
Na wewe ulivyomuona ulimuona ulihisi atakuwa na miaka mingapi huyo?
Nilikuwa najua, nilikuwa na
Maana tuanzie hapo.
Yaani daktari una maswali, wewe una nia gani na Mr. Right?
Mimi nataka nijue. Maana yeye alivyomuona alihisi ni children au?
Kuwa muwazi.
Wewe ana umri gani?
Okay, mimi nilihisi hapo 29 30. Ninapomwangalia mimi.
We una dhambi we. We una dhambi we.
Sina dhambi. Ni kweli.
Kwani Lulu?
Wewe mwenyewe unamuonaje?
Kwani Lulu wewe ulihisi ana miaka mingapi?
Eh?
Wewe ulihisi Mr. Right ana miaka mingapi?
Hiyo alotaja yeye.
Oya, sikiliza, hatuna muda. Profile ya pili pengine itakwenda kumrudisha Merita, akasema age just a number. Hii hapa ni profile ya pili ya Bwana Michael.
Nipo single kwa sababu kiukweli mahusiano yangu yaliyopita yalikuwa magumu sana. Kiukweli mwanamke niliokuwa naye alikuwa anapenda hela sana, kiasi cha kwamba alikuwa anahitaji vitu vikubwa ambavyo mimi siwezi kuvitimiza. Can you imagine? Mtu wewe, mimi natumia simu ya 200,000, yeye anataka iPhone ya 700,000, wakati uwezo huo mimi sina kabisa. Kiukweli aliniacha kwa sababu nimeshindwa kumnunulia iPhone ya 700,000.
Mwijaku, wewe una 200,000.
Kila
Mwanamke anataka simu ya 700,000.
Simu ya 700,000.
Wewe unatoboa?
Na ndio maana mnaambia wanaume kueni na wanawake mnawamudu. Yaani wanaendana na vipato vyenu.
Yaani ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie Garabi. Unajua nilichocheka mimi,
Na.
Wewe kipato chako kwa mkapapo
sikucheka simu ya 700,000.
Na hebu ulicheka nini?
Mr. Right alisema kwanza, mahusiano nilokuwa nayo yalikuwa magumu sana.
Yalikuwa magumu.
Yaani kumbe shilingi 500,000.
Kama amepumua hivi.
Yalikuwa magumu sana. Sasa nikasema
Kapiga tukio.
700.
kumbe 700,000.
Da.
Anasema yeye anatumia simu ya 200,000. Mwanamke anataka simu ya 700,000.
Mr.
Ila sio wanawake tuna roho ngumu sana.
Right, Mr. Right. Hem tunyosha maelezo hapo ilikuwaje?
Yaani mimi namiliki simu ya 200,000. Mwanamke nilikuwepo naye yeye anataka iPhone ya 700,000.
Ya 700,000. iPhone gani hiyo ilikuwa?
Sijui hata inaitwaje iPhone ile.
Manake huko tumeshavuka.
Vipi?
She.
Ukimpata Mrs. Right hapo utamnunulia akitaka hiyo?
Mr. Right.
Lazima niwe mkweli. Kwa sasa hivi uwezo wa kumnunulia iPhone hata ya 500,000 sina.
Mr.
Hata
Right. Mr. Right.
laki ngapi?
500,000.
Kwa
Hata 500,000 hauna.
Acha na 700,000.
no, maybe.
500,000. Unaweza ukamnunulia simu ya shilingi ngapi?
Kuanzia 250,000 kushuka chini.
Mpaka 100,000, mpaka 50,000, mpaka 20,000.
Okay, Ami.
Naam?
250,000 mpaka huko 10,000
No.
Kushuka chini
Mr. Right. Kwani kipato chako ambacho cha kuuza wipes, yani amna amna ndani ya mwezi mmoja unaingiza shilingi ngapi?
naingiza 500,000
kwa mwezi.
Kwa mwezi?
kwa mwezi.
Kwa wiki ina maana unaweza ukacheza kwa laki hivi.
Ndio.
Laki, laki na nusu, inategemea na biashara au inakuwaje hapo?
Inategemea na biashara, kwa sababu ukiacha mbali ya kusupply kwenye masaluni, nasimama pia barabarani.
Inavyokuwa. Kuuza wipes.
Yes.
Ah, okay. Kwa mwezi haiwi chini ya 500,000.
Unaishi wapi Mr.
Ndio.
Right?
Okay.
Tegeta.
Tegeta.
Ndio.
Umepanga?
Nimepanga, ndio.
Umepanga. Ah, okay.
Ndio.
Okay.
Reactions za warembo baada ya kuona profile ya Pili. Pili, hi.
Haya, nataka nisikie kwa sauti kubwa sana
Hesabu.
Jifanye kuzima taa
reaction zenu,
Aha.
hapo, katafute maisha na mwenzako.
sawa eh? Hizi ngapi?
3
3.
Hizi ngapi?
3, 2, 1.
2 1.
Pili karibu ondoka.
Nilijua.
Profile ya Pili imemtoa Pili. Profile ya Pili
Imemtoa Pili.
Na
imemtoa Pili. Kwa nini?
wewe unafunguka sana.
Ndio ukweli.
Hapana, hapana.
Kwa nini jibana?
Kuwa mkweli ndio. Kuwa mkweli.
Hapana.
Though kuwa mkweli kumemkosi pia mwenzako aliotoka mara ya kwanza.
Silaha zingine ungebakisha.
Unadhani ni zote? Aliyekosa kakosa. Aliyekosa kakosa.
Kakosa. Kuna matamtavu huko.
Mimi Mchaga bro.
Kabisa, mambo ya Kichaga.
Yeah. Pili. Pili. Sababu ni ipi? Kutopewa simu ya 700,000 ama
Ulikuwa na mpango wa kumiliki iPhone 15?
Hapana, ila nimeona kwamba hajiamini kwa kile anachokifanya, yani haamini kwamba anaweza akapata hela zaidi ya hizo. Ya, hicho ndo
Sasa.
Okay.
nilichokiamini, kwa sababu huwezi ukasema
Lakini sasa si ameongea kulingana na uhalisia wa hali yake ya sasa hivi?
yes, huwezi ukazungumzia uhalisia wako sasa hivi wakati maisha yanaendelea. Yaani huwezi ukasema kwamba mimi siwezi kufikisha 500,000, siwezi kufikisha sijui shilingi ngapi.
Yeah, hiyo point ya msingi.
Mimi naamini katika ile kwamba unafanyaje, yani unaamini kwamba utapata.
Yeah.
Na mwanamke akikuomba hela ni anakufanya wewe yani upate ile nguvu, changamoto ya kutafuta hela.
Upambane.
Kwa hiyo mimi sijaamini spirit yake.
Well, usije ukaenda unaharibu mwishoni huko. Ulianza vizuri.
Unaona? Umeamini maneno yangu?
Ndio maana hata
Na mimi naweza kumuuliza.
Ngoja.
Muulize, muulize.
Nilikwambia unaongea sana.
Mwijaku.
Mmoja kungojea.
Umeamini?
Mwache Mr.
Haya, muulize.
Right amuulize. Haya, muulize.
Sasa pili, nikakuhakikishia kwamba na uwezo wa kukupatia hiyo simu. Nikishindwa?
Mtashindwana.
Swala sio simu, swala ni ile spirit. Yaani mimi sizungumzii kwamba wewe utanipa hiyo hela, sizungumzii kwamba wewe utanipa hiyo simu.
Yeah.
Nazungumzia kwamba una uhakika kwamba mimi ninaweza nikafanya na nikapata, yaani umwamba ule.
Yeah.
Unajua tunapenda wanaume ambao wanajionyesha kwamba
Pili ana a very positive comment.
Saa zingine
Mwijaku, Faiza nikimwangalia,
Yes. Ndio.
sio kwamba nikimwangalia kwamba anaendana na Mr. Right, lakini Faiza pengine anaweza kawa ana ndo mkubwa kushinda wote hapa.
ila anapenda mkubwa.
Yes, comment yake ni ipi kwa Mr. Right?
Unamwonaje?
Kwa nini unamuonaje?
Mimi namuona yuko kawaida tu.
Yes, sasa mimi nataka comment yako.
Kwa nini hujawasha taa muda wote? Umekaa kimya, unamwona kawaida, mtoto watu wa Kichaga, kavaa pensi yake vizuri,
Na anapenda mwanaume ambaye amemzidi umri.
Mchaga mwenzake, wewe si Mchaga na wewe?
viatu vizuri, koti lake zuri.
Wewe si Mchaga?
No.
Wewe si Mchaga?
Mimi sio Mchaga.
Wapi?
Msukuma.
Okay, yeah, ngosha ngosha.
Kwa kuomba hao.
Ngosha moja. Kwa nini hamjamwashia taa kama nilivyosema Mwijaku?
Sijampenda.
Japenda. Haya, Mwijaku.
Yeah.
Hajapenda.
Golden girl, please.
Golden Girl. Ndio maana nilikwambia kisichoriziki
Akili.
Akiliki.
Golden Girl wake ambaye yeye roho yake kwanza, namna alivyokuja kuniambia, karudia jina mara mbili.
Yeah.
Pili.
Ah.
Ah.
Ni Pili. Roho yake taka ning'ata sikio. Chonde chonde.
Pili.
Pili njoo hapa mbele.
Pili njoo hapa mbele.
Sasa Pili kaondoka kwenye profile ya Pili.
Na Pili anarudi kwa mara ya tatu.
Da.
Pili.
You never know, simama hapa Pili.
Lakini
Wachaga wana nguvu zao bwana.
katika hapo kabla Mr. Right hajaongea chochote, naomba nikwambie Pili.
Sikiliza maneno ya hapo hapo, simama hapo.
Pili, wewe kama uliweza kumwashia taa, it means kwamba uliona kwamba kuna kitu. Na wanaume tunavyokutana nao hatuwakuti wakiwa wamekamilika kabisa. Inawezekana yeye hana hiyo spirit ambayo unaisema ndani yake, lakini wewe ukaenda ukaiweka ikawepo ndani kwake kwamba you know what, unaweza kufanya hiki na ukafanikiwa na ukapata ambacho tunaweza tukafika katika malengo.
Ila wewe unayo.
Na ndio maana mwanamke akawa ni moja ya nguzo katika familia.
Nice.
Si umenielewa? Kwa hiyo hebu nenda kamtie nguvu huyu kaka. Umenielewa bwana? Na kuamini. Kama sababu ilikuwa ni hiyo, naamini nafasi ipo ya kuweza kwenda kumbadilisha na kumtia nguvu.
My brother Mr. Right, simama hapa.
Yes.
Umesali. Makofi kwake Mr. Right. Unakwenda kuangusha mtende. Unakwenda kufanya muujiza. Mtoto anakwenda kuelekea kibla. Mgeukie Pili. Pili mgeukie Mr. Right. My brother, hii ni nafasi yako ya pekee. Nakupa nafasi ya kuzungumza yale maneno uliyoyalisi kutoka kwa babako. Silaha zako za mwisho. Pili yuko hapa na kusikiliza, na umati dunia nzima inasikiliza. Unawakilisha Wachaga kwenye mabega yako. Sasa jiangushe, uangushe Wachaga wote. Pili, msikilize vizuri. Tulia mama, tulia, ukaniheshimishe mzae. Twende my brother.
Asante. Pili, umependeza.
Aha.
Asante.
Hongera, umeumbika.
Asante, asante.
Lakini kama nilivyosema, siko sana kui proud Uchaga, lakini sina maneno mengi na zawadi nataka nikupe.
Woo!
Kwa sababu mimi ni mfanyabiashara
Wipes.
Kamletea na wipes
tena yenye epo.
yenye epo kabisa.
Wipes. Okay?
Na unajua kazi yake.
Kama nakuona unavyokuwa unazitumia wipes, bro.
Pili anajua kazi ya wipes.
Haya ndo maneno yangu naweza kukwambia.
Nendeni mkapambane muuze wipes.
Pokea kwanza mama. Sawa, nimekataliwa.
Asante, asante.
Sasa Mr. Right, mwaga sera zako hapo. Pili akubali au unataka arudi kwenye podium?
Kwani ushamaliza Mr. Right? Umesha
Michael. Mwanzo sikuwasha taa kwa sababu napenda viatu virefu. Kwa hiyo nilipomwangalia nikaona nikiwa navaa viatu virefu nitakuwa mrefu sana, nitakuwa chini sana. Kwa hiyo pili nikawasha kwa sababu nilivutiwa na confidence yako na kujishughulisha na everything. Tatu nikazima kwa sababu ile spirit ambayo nilikuwa naiona haipo tena. Kwa hiyo Ukicompare na vitu vilivyopita, naona hiyo spirit haiwezi ukairudisha and I'm scared. I'm sorry.
Maliza baba, maliza ya mwisho, sura ya mwisho baba.
Mwijaku kumlazimisha mtu kitu sio vizuri. Kama hajapenda hajapenda.
Spirit, spirit bro, spirit.
Yaani wewe unaonekana mwanaume ambaye anakubali kushindwa.
Baba.
Yaani kwenye maisha unakubali kushindwa.
Hapana, sijakubali kushindwa, ndio maana nimekuja na zawadi.
Mpe nafasi, nimekupa nafasi nyingine. Mtu hapa nimekupa, tupa dongo lingine.
Zawadi ilikuwa dongo tosha.
Pili, rudi kapumzika.
Mwijaku mruhusu ondoke.
My brother from another mother.
Yes.
Wanasema Kristo riziki akiliki.
Kabisa.
Na umekubali?
Najua wataikumbuka personal hii.
Asante kwa sababu
Mr. Right, umekubali?
Kakubali
Umeona kiroho safi?
nimekubali. Ndio. Ndio.
Ndoto yako ya miaka miwili umekubali iondoke bila mtu.
Imetokea kwa mtu ambaye nampenda amenikataa.
Hujaonyesha juhudi.
Mpaka wipes.
Hasa wipes.
ya shilingi 3,000.
Unaweza ukadhani 3,000 ni ndogo lakini ni kubwa. Huwezi jua anauza shilingi ngapi kwenye masaluni.
Shilingi ngapi hiyo wipes?
5,000.
5,000. Kwa hiyo umempa mpaka 5,000 na amekataa.
Hebu mruhusu Mr. Right aondoke.
Mr. Right, kila la heri.
Mpigeni makofi Mr. Right jamani, pigeni makofi.
Piga makofi kwa Mr. Right. Garabi. Unajua kuna kitu unatakiwa ujifunze kwenye maisha. Ushapata. Mimi nimempenda kitu kimoja. Of course kuna ukweli, mkweli. Tunaweza tukaeka jokes lakini kuna ukweli nimependa alivyonyoka. Hataki kujibebesha mzigo. Huyu ni mtu ambaye kama Wapemba au Watanga. Yaani nimechoka. Sifanyi.
Nimemaliza.
Watanga hatuko hivyo shehe.
We mtako tasia sikogi.
We shehe, jishikilie.
Sikogi leo.
Jamani, basi na mimi siendelei.
Amechoka.